E bana, moja kati ya janga kubwa kwa sasa ambalo linasumbua sana dunia nzima na haswa kwa sasa limetarget Afrika ni kuhusiana na wimbi la masuala ya ushoga au subana ambalo limeweza kutikisa sana huko Afrika na kufanya nchi nyingi kuweza kuogopa sana, kwa sababu nchi kubwa ambazo ziko na nguvu, ziko na uwezo ndizo ambazo zimepitisha hiyo sera, na mwisho wa siku kwa nchi za Kiafrika zinapohitaji kuweza kupata misaada mbalimbali haswa ya kifedha, basi wanahitajika nao waweze kupitisha sheria hiyo ambayo inahusiana na masuala ya ushoga, kwamba ni lazima ushoga upitishwe ndipo ambapo uweze kupata msaada na vitu kama hivyo. Na mashoga wamekuwa wakilindwa kwa nchi za nje wakipewa haki mbalimbali kama vile ambavyo watu wengine wanakuwa na haki zao kama wanawake walivyokuwa na haki, lakini pia na vitu vingine vilivyokuwa vina haki kama wanyama pia na mambo mengine, lakini still hichi kitu kimeendelea kuweka mtafaruku sana hasa kwenye nchi za Kiafrika, ila kwa nchi za wenzetu basi limekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida, kwa sababu tunaona baadhi ya artist wamekuwa wakifanya vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kabisa inshallah ambazo zinakuwa zina dedicate kwamba hawa watu ni mashoga. Tunamwona kama mtu kama Lil Nas amekuwa akifanya vitu kama hivyo, video zake zinaonekana kabisa kwamba zinawashiria mwingi sana kuonekana kwamba huyo ni shoga. Na hivi karibuni pia alikuwa ameweka mimba, ni mtoto wa kiume lakini aliweka mimba. So hivi ni vitu ambavyo vipo kwa wasanii wengi sana kipande cha Marekani na nje ya mipaka ya Tanzania, haswa nje ya Afrika. Lakini kwa Afrika ni kitu ambacho kama vile kimekuwa kimedelay sana na kimekuwa kikipingwa sana na watu wengi sana kutokana na namna ambavyo culture yetu ilivyo, lifestyle yetu ilivyo, hatujazoea vitu kama hivyo. Lakini hivi karibuni bwana, kumeweza kumake headline kubwa sana ambayo watu wengi wameweza kushangazwa sana, na hii ni kwa sababu ya mtu ambaye ni mkubwa sana, icon mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya mziki hapa Tanzania, ameweza kupitiwa naye kuanza kuonyesha dalili ambazo watu wengi wameweza kuzishtukia na kuona kwamba kuna namna basi wanahitajika waweze kuongeza effort kubwa ili wasiweze kupoteza ile kacha ambayo ilikuwepo. So Diamond Platnumz bwana ni artist ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kipande cha Afrika, lakini pia hata duniani kote. Amekuwa akionyesha ukubwa wake katika namna yake katika swala la mziki. So inapofika hatua basi anafanya vitu kama hivi, basi watu wengi wanakuwa wanashtuka kuweza kuona kwamba tulikuwa tunategemea ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanaonyesha dalili za kuweza kupinga sana na kuweza kwenda against na kitu kama hichi ambacho kinahusiana na masuala ya ushoga. So kupitia peji ya Mange Kimambi, dada wa taifa, ameweza kustajabisha dunia na kuweza kuifanya nchi iweze kutetemeka baada ya kuweza kuonesha some message ambazo walikuwa wanaweza kuchati au sobana ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni Diamond Platnumz na mwanaume mwingine kabisa, lakini conversation zao zilikuwa ni zimededicate katika masuala ya kimapenzi, na huu sasa ndio ushoga ambao tunakuwa tunauzungumzia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hiki kitu bwana kimeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo tumezoea kuviona vinafanyika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini still na Tanzania tumeweza kuona dalili za kuonekana masuala ya ndoa ya jinsia moja. So ingawa watu wamekuwa wanatengeneza mabilioni ya fedha, pesa nyingi sana na vitu ambavyo wanakuwa wanavitengeneza, basi vinaonekana business kubwa inakuwa ina engage kwenye hichi kitu, kwa sababu watu ambao wanakuwa wanafanya hivi vitu basi inaonekana ni watu ambao wanakuwa na pesa nyingi, wanakuwa wanawatumia watu ambao hawana pesa kuweza kufanya nao vitu kama hivi ambavyo vinahusiana na masuala ya ushoga, ili kuweza kuwakwamua katika maisha yao aidha ya kiuchumi na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuja kustaajabishwa sana na baada ya Mange Kimambi kutumia page yake ya Instagram, na sio mara ya kwanza kuweza kuonesha vitu mbalimbali. Amekuwa akionyesha connection za wasanii, amekuwa akionyesha lifestyle ya wasanii, amekuwa akionyesha vitu mbalimbali, na leo akapata tip kubwa sana ambayo ameamua kupita nayo kuhusiana na Mambo haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz nyuma ya ubao au nyuma ya pazia, ambao watu wengi walikuwa wafahamu kwamba ni vitu hivi amekuwa akivifanya na akiviishi siku hadi siku. So umekuwa ni pigo kubwa sana kwa watu wengi kuweza kuhuzunishwa na kuweza kuona kwamba kweli kuna namna ambayo tunahitajika kuweza kuhakikisha kwamba tuna protect ile kacha yetu ambayo tulikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu kipindi ambacho tunaenda basi kitakuwa ni kipindi kigumu sana kwetu kuweza kutoboa na kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo tunakuwa mababa bora huko baadaye, lakini pia tunakuwa ni mamama bora huko baadaye, kwa sababu hichi kitu bwana kinaenda kuathiri kibaiolojia kabisa. Ndio maana tunahitaji unapohitaji mtoto basi unahitaji side mbili, unahitaji side ya mwanamke na side ya mwanamume ili kuweza kupata mtoto. So unapoenda kufanya jinsia moja au homosexual, basi inakuwa ni kitu ambacho hakihitajiki, kwa sababu hamna procreation yote ambayo inaweza ikafanyika au uzalishaji wote ambao unaweza ukaendelea hapo kati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Madhara yake bwana ni madhara makubwa sana, kwa sababu endapo mwanaume na mwanaume ukawa katika relation, always uzalishaji unakuwepo haupo. Nikizungumzia uzalishaji wa watoto unakuwa hauwezekani kupatikana kwa sababu wote mko na jinsia moja ambayo hai access mwingine kuweza kuwa na mayai ambayo yatakuwa yana be fertilized ili kuzalisha. So inapofika hatua kama hiyo, basi hakuna uzalishaji ambao utaendelea, na mwisho wa siku basi namba za watu zitakuwepo ni chache, na wazee ndio wataanza kuonekana kwamba wako wengi zaidi kuzidi vijana, kwa sababu vijana wanakuwa hawaonekani. Lakini pia nguvu kazi ya taifa always inakuwa inapungua, kwa sababu vijana ndio wanakuwa wana engage sana katika business kama hizo, na mwisho wa siku pia inaonekana kwamba ni vile vijana wanakuwa hawana pesa, kwa wanataka watafute namna nyingine ya kuweza kujiingizia kipato, na mwisho wa siku wanakuta lifestyle imezidi kubana, na mwisho wa siku wanazidi kufanya maisha yazidi kuwa magumu katika namna hiyo, kwa sababu unaenda kuharibu system ambazo zilikuwa zimekaa vizuri, kama kuweza kuingiliwa upande ambao hautakiwi na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo kiukweli basi kama ukiwa ni msomaji mzuri sana Biblia unaweza kaona kwamba, au wa Qur'ani unaweza kaona kwamba basi hizi kweli ni zile dalili ambazo zilikuwa zinatabiriwa kwamba dalili za mwisho. Vitu vingi sana vimeanza kuhappen ambavyo kiukweli vimekuwa ni vibaya sana katika jamii, na ambavyo mantiki kubwa ni kwamba ni kuharibu tu ulimwengu, kwa sababu wazungu wanapoanzisha system kama hizi ni wanaanzisha kwa sababu, kwa mfano walipodedicate China ni kuweza kupunguza population ile ya watu ili wasizaliane sana upande wa China na wasije kutawala ulimwengu, kwa sababu wanapozaliana sana it means teknolojia inapozidi kukua sana pia wanakuwa na uwezo wa kuwa na power kubwa sana, na mwisho siku wanaweza waka control hata Marekani ambayo ni super power, nchi ambayo ni kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24 basi.